Sisi Wanatemeke ni wana Dar es Salaam kimkoa, lakini si wana Dar es Salaam kwa maana ya jiji, kwa sababu mipaka ya jiji la Dar es Salaam iko Ilala, na tunakumbuka wakati Ilala ikipewa jiji ilisifiwa kwa ukusanyaji wa mapato na mambo mbalimbali, lakini Temeke tunayo haki ya kuwa jiji. Tunastahili kwa mapato na tunastahili kwa idadi ya watu tulionao. Temeke inakusanya mapato na makadirio yetu kwa mwaka huu bilioni 37. Ni zaidi ya jiji la Arusha, ni zaidi ya jiji la Mbeya, ni zaidi ya jiji la Mwanza. Kwa nini Temeke tusiwe jiji? Kama kigezo ni mapato. Mimi meya wa Temeke, tunaomba kwa mamlaka husika zinazopanga na kushauri kuhusu majiji, tunataka kwa kipindi chetu, kwa sababu kimapato tunastahili kuliko hayo ambayo saizi ni majiji, kama Mbeya, kama Arusha, kama Mwanza, wapi kuna jiji nyingine, Tanga. Yote hayo ni majiji, lakini hayafikii Temeke kwa idadi ya mapato wala kwa idadi ya watu. Kwa kigezo hicho, Temeke tuna uwanja mkubwa wa taifa. Temeke tuna vitu vingi sana tunavyostahili, kwa sababu kwa sasa tumetolewa katika haki ya kuitwa jiji kama tulivyokuwa tukizoea jiji la Dar es Salaam. Tunaomba na sisi tupewe nafasi ya kuwa jiji kama wengine walivyopewa nafasi hiyo. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni nchi yetu, na tunayo haki ya kuomba kwa sababu kimapato tunayo haki hiyo na kipopulation tunayo haki hiyo, lakini pia hata kijiografia tunayo bandari kubwa, na tunasema sisi tukipewa nafasi hiyo tutafanya vizuri kuliko hata Ilala. Nchi wa Temeke tunayo matatizo, na tusipoyasema tutakuwa hatuwatendei haki wale waliotutuma sisi kukaa katika viti hivi na majengo haya. Swala kubwa linalotusumbua ni la barabara, na tunao mradi wa DMDP na lifike kwa sehemu zote zinazohusika. Wakati wa kampeni tumeahidi kwa wananchi kuna DMDP phase 2, lakini na wananchi wanayo matumaini makubwa ya DMDP phase 2. Sasa Temeke tunasema tunasubiri kwa hamu awamu ya pili ya mradi wa DMDP uende katika kata zote zilizobaki. Kama kuna maeneo hayakuwa sehemu ya mradi wa DMDP phase 2, waandaliwe mkakati.